Wanachogombana mpaka hivi sasa kocha Romain Folz na klabu ya Yanga ni kuhusiana swala zima la kuvunja mkataba. Romain Folz msimamo wake uko pale pale, ni kwamba hawezi akajiuzulu na hawezi akafanya kinyume na makubaliano jinsi ambavyo Yanga waliamua kuingia mkataba rasmi na kocha huyo Romain Folz. Cha ajabu Yanga wamekuwa wakilazimisha kocha huyu aweze kujiuzulu kwa mapendekezo yake mwenyewe kwa sababu mashabiki hawamtaki. Kwa hiyo Yanga anatumia busara na hekima kutaka kupunguza gharama ambayo inaweza ikawasaidia, lakini tayari kocha amesanuka na ameshtuka. Mgogoro uliopo sasa hivi tena sio kocha kuondoka, kocha amekubali kuondoka, lakini Yanga wao ndio watakuwa wamekosea na kuvunja masharti ya mkataba. Kwa hiyo kinachotakikana ni swala zima la burungutu la pesa ambalo kocha analihitaji kwa Yanga kuvunja mkataba. Hili ndo ambalo linawatia kizaazaa klabu ya Yanga na uongozi mzima. Lakini kuhusu kocha kuondoka, hilo yeye hana kipingamizi na anaamini kwamba kwa maamuzi yaliyotakikana ni uongozi wenyewe utakuwa umekubali yeye aondoke. Sasa kinachotakikana ni Yanga watoe mkwanja mezani, yeye aweze kufungasha vilago vyake, mambo yaende. La sivyo Yanga inaweza ikajikuta kabisa kwenye makosa na kupelekwa mahakamani kabisa kwa mpira wa soka kwa barani Afrika ambao ni CAS, na licha ya kwamba anaweza kaanzia TFF kwenda CAF, lakini pia na CAS ambapo nafikiri malalamiko yote yanaweza kumfanya kocha huyo aweze kupata haki yake. Lakini mpaka hivi sasa mambo bado ni magumu. Yanga kuna vuta ni kuvute, uongozi unatamani kubakia na kocha Romain Folz ili mradi kuokoa gharama, lakini tayari mashabiki wameshamkataa kocha. Hapa ndo pana changamoto, mashabiki hawamtaki, Yanga wanaumia kwenye swala zima la kuvunja mkataba. Hapa ndo pana kizaizai. Ebana, sema cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na kama kawaida hii ni Hatuboi Media, the quality of tomorrow. Usisahau kusubscribe bwana, kama kawaida yetu.